Tumerejea tena na hii ni recap ya mara ya mwisho kabisa. Frederick Mundala, Skywalker, Escodona pamoja na Chris Favors. Bana, kadri siku zinavyokwenda ni ngumu sana na inazidi kuthibitika kwamba ni ngumu kweli kwa Diamond Platnumz kuacha kuhusishwa na wanawake wengine, kwa sababu ni juzi tu hapa tayari kulikuwa kuna hii skendo ya yule dada anaitwa Rosie, imefutika ile, sasa hivi kaja mwingine tena.
Yeah.
So nilikuwa napitia page ya Tessy Chocolate ambaye naye sasa hivi wanamzushia kwamba huenda akawa na ukaribu usio wa kawaida na Diamond Platnumz.
Yeah.
Aliweka tu picha akicheka hapa akasema, ila jamani, kuwa na raha ni raha, na raha mpaka mwenyewe najionea wivu, bado nafikiria kulichekea taifa. It's Monday jamani, tuamke na amani ya Mungu, tuanze weekend week salama. Humu ndani comments nyingi zimejaa jina la Diamond, mama lao, sio nini sana.
Yeah. Yeah.
Post nyingine ameandika akisema stay private, keep them guessing, au sio?
Mhm.
Nadhani hii ni jibu la kile kinachoendelea kwamba endelea kuwa private, wache watu wabashiri wao wenyewe, wapate unajiuliza afu unapata jibu mwenyewe
Endelee kuisisi.
Wewe mwenyewe
Yeah.
wewe mwenyewe,
yani. Yeah.
Yeah.
au sio? Na Tessy alikuwa kwenye safari ya Kigoma pia,
Kigoma.
Nadhani unajua hizi mambo zilianza baada ya Chibu kumpost kwamba Tessy atakuwepo pia.
unaona? Yeah.
Yaani baadhi ya watu walianza kuwa wanaandika hizo taarifa kwamba pengine jamaa amemuita labda anamtaka au vipi. Nilikuwa napitia baadhi ya maoni ya watu wakawa wanaandika hivi. Kwa hiyo tangu muone nilivyompost Tessy kwamba atakuwepo kwenye safari ya Kigoma, watu wengi wamekuwa, yaani imeanza polepole, right now imekuwa ni kubwa sana. Umeona watu, kila mtu anakuwa na, kama unavyosema hapo, wengi wamekuwa wanaandika, pengine wanahusisha kwamba kuna ukaribu ambao si wa kawaida kati ya Chibu na Tessy, na ambacho kinafanya watu waamini kwamba Tessy sipo single sasa hivi, umeona hana mtu nini.
Yeah. Kwamba Chibu anakaa hapo.
Kwa hiyo watu wanaangalia ule usingo wake ambao yupo nao na Chibu baada ya kumuita kwenye safari. Kwa hiyo wamekuwa wanajiuliza maswali wenyewe na kujijibu wenyewe.
Okay.
Yeah.
Kitu ninachokiona mimi ni kwamba kwanza nikiconnect na safari ya Kigoma kwamba wengi walikuwa hawategemea kama kutoka kuna ukaribu wa Diamond na Tessy, sababu
Yeah.
Notice, yeah.
hawajawahi kuonekana pengine wameshirikiana kwa jambo lolote lile, whether labda ni kumtumia kwenye video yake ama kufanya shughuli ambayo imewakutanisha. Imekuja tu kama surprise, Diamond anamposti Tessy atakuwepo kwenye treni kuelekea Kigoma. Maswali yakawa mengi. Of course tumefanya interview na Tessy, tuliuliza hivyo, though hakutaka kuliongelea sana.
Yeah.
Sasa ninachokiona kingine ni kwamba watu wamekuwa hawana imani na Diamond. Yaani wamekosa imani na yeye when it comes anakutana na watoto wa kike ama kuna ukaribu ambao unaonekana upo kati yake na mtoto mwingine wa kike, alafu tena ni kisu.
Haumwamini kabisa.
Watu lazima wanaanza kudoubt, na ndio maana unaona kabisa hizo comments ambazo zinapita kwa Tessy sasa hivi zilikuwa vile vile kwa Ludiva kwa kile ambacho alikifanya siku ile kwenye uzinduzi wa album ya Romy Jons.
Yeah, yeah.
Ikawa shida pia.
Yeah, ile tu kujibebisha kuonekana yupo karibu na Diamond, watu tayari wengine mpaka wakaanza kutengeneza mpaka stories, sijui usiku wake alilala wapi na nini, unaona, kutaka kuaminisha kwamba ni kweli.
Yeah.
Sasa kimekuja hicho kitu tena kwa Tessy sasa hivi, ndio maana unakuta speed imekuwa ni kubwa, watu wanavumisha. The same as kwa Rosie ambaye yeye alianza, ndio imekuja issue ya Tessy. Kuna video ile ikawa inasambaa sijui chombo ya bosi. Unakumbuka ile video?
Yeah, yeah.
Yeah. Kwa hivyo unaona kabisa kwamba watu wamekuwa wanakosa imani na Diamond, na hii imetokana na background yake. Tunafahamu matukio yake huko nyuma na nini. Diamond alikuwa ni mtu ambaye haonekani hivi hivi kizembezembe na mwanamke. Yaani ukiona yupo karibu na mtu basi there is something. Kwa hivyo ile mentality pengine imejengeka kwa watu sasa hivi, na inaweza kawa jamaa katulia sasa hivi afanye tena hizo mitikasi, ila kwa sababu tu washazoea kuona na matukio hayo, bado watu vile vitu havifutiki kwenye vichwa vyao.
Na ninachojiuliza hii ya Tessy imeanza lini na kwa nini watu wanaonekana kuikubali tayari, kwa maana hizo post ambazo hizo comment naziona kwenye page yake, Mrs Diamond, Mrs Chibu, sijui ni nini.
Yeah.
Ni watu bwana.
Unaona yani wengi sana sasa hivi ukiingia kwenye page ya Tessy kila anachopost lazima utakutana na hiyo, wanamuita hivyo mama lao, sijui ni nini.
Yeah.
Sasa kingine ambacho kinanipaga maswali mengi sana na nakipongeza ni namna ambavyo Tanasha ameziba masikio. Unaona?
Yeah.
Sasa hivi yuko very focused na ku launch EP yake tarehe
Kazi.
Yeah.
31 ya mwezi huu ata launch EP yake. She's unbothered, hajali. Na unakumbuka ile iliyoanza ya Rose kipindi kile aliweka akisema we unbreakable. Unaona?
Yeah.
Unaona ni kwamba mtu ambaye anachukua hizi tetesi hazimuumizi hata kidogo.
At least kwa kile ambacho tunaona na react, kwa sababu kwa kawaida tetesi zikuwa nyingi sana kwa mtu ambaye ni anashindwa kuvumilia, lazima utaona anaposti vijembe pia ni nini, anajibu, anafanyaje.
Yeah.
Lakini unaona kile ambacho maisha ya Tanasha ni kwamba yuko very positive na maisha yake na EP yake na future yake, hajali na huoni kama ni kitu ambacho kinamkata.
Ni kitu kizuri kwa sababu unajua katika mahusiano hizi mambo lazima zitokee, hasa ukiwa uko na wote ni wasanii.
Yeah.
Chibu ni msanii mkubwa sana, yuko na watu wengi wanamfuatilia. Kwa hiyo skendo kama hizi kwa mtu kama Diamond kumfuata ni kawaida.
Yeah.
So kwa mwanamke lazima uwe na akili kidogo jinsi gani ya kuweza kucontrol ya mambo, kwa sababu mimi naona ni faida sana kukaa kimya. Unajua, yani hilo kimya kutokuyazingatia sana, unaweza ukalinda uhusiano wako usiharibu. Lakini leo kaamua labda Tanasha akaamua kuanza kuposti alafu kuyajibu ambayo watu wanazungumza mtandaoni, itampa kwanza pressure, itampa stress. Umeona, mwisho wa siku kazi zake zitakuwa haziendi na hata uhusiano wake utaanza kuingia nini doa. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ya kuwa anatulia, kwa sababu unapotulia unafanya hata wapinzani wako kutokuwa na nguvu ya kushambulia zaidi.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo utulivu wake yeye nahisi pia unawanyima nguvu wale ambao pengine wanatamani kuona Tanasha na Chibu wakiwa wanaachana. Ndio maana mambo yakuta yanaibuka nini. Kwa hiyo ukimya wake unafanya mahusiano yake kuwa imara na kutokuwafanya watu kuwa na nguvu ya kumshambulia. Umeona ya.
Nakumbuka mwanzoni Chris, kabla hujachangia, mwanzoni kabisa wakati ndio wanamwambia she is ugly, mbaya, sijui ni nini, kembamba, aliwahi kuposti video yuko kama kwenye bafu hivi anaongea.
Yeah.
Anajiangalia kwenye kioo.
Huko anaongea, yes she loved me.
Yeah.
It was so weird. Yani hautampenda Tanasha akiturn up na akaanza kujibu.
Yeah. Si mtu yeah.
Yeah.
Unaona, mnakumbuka hiyo video?
Yeah.
Yeah.
Ilikuwa so weird. Yani I think hatuwezi mpenda Tanasha aina hii. Nadhani hata yeye mwenyewe anajua kwamba nikiturn up na nikaanza kuongea sidhani kama mtanipenda. Kwa hiyo nadhani anatumia hiyo njia kuchill na kuwa mvumilivu, kwa sababu wakati hii inaendelea ni kwamba kuna baadhi ya watu wanashangilia
Yeah.
Yeah.
kuona kwamba hiyo possibility ya Diamond kuwa na uhusiano na watu wengine, like watu wako happy, yani wanafurahi, komesha, nyosha huyo, kitu kama hicho.
Mm-hmm. Yeah. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba Tanasha amejaribu kumpa heshima Diamond kama mwanaume wake,
Yeah.
Yeah.
maana kwamba anamsikiliza sana yeye. Sidhani kama atakuwa haulizi haya ambayo yanaendelea social media, atakuwa labda anaona anauliza vipi.
Behind the scene.
Yes, pengine anampa maelezo, bwana achana navyo vitu kausha, mimi sio kweli. Kwa hivyo ndio maana nasema anamsikiliza sana. Anachoambiwa na Diamond ndio hicho anakishika. That's why hata yeye mwenyewe ameamua kutulia.
Yeah.
Ingekuwa pengine apati majibu sahihi huko kidogo, nadhani angelipuka hata yeye. Na pengine maisha ambayo anaishi sasa hivi yanayotokea hakujiandaa nayo. Kwa maana gani? Kwamba hii mambo ya kwenda social media, sijui scandal imetoka hii na yeye kujibu, sio mtu wa maisha hayo, na hakuyazoea na hakujiandaa kuwa hivyo.
Yeah.
Kuna siku tulizungumza hapa tukasema kwamba hana timu. Umeona? Sasa leo hii aamke tu kwenye kitu ambacho hakujiandaa, kwenye timu ambayo hana, yeye mwenyewe tu jeshi la mtu mmoja, aanze kupambana na timu zote ambazo tunazijua zipo against yeye, ni jambo ambalo litakuwa dogo, na mwisho wa siku ni kama atakuwa anajaribia yeye mwenyewe kuliko kutengeneza zaidi. So unaona kabisa kwamba yeye mwenyewe aliposti siku ile anasema hapendi sijui kiki na nini, wabongo wanapenda kuona tunajihusisha nao madrama. Mimi sio mtu namna hiyo. Unaona yuko focused, anafanya muziki wake, anafanya kazi zake, na kidogo pengine kukosa kosa Uswahili umemuokoa sana, ama ukuta kukaa pengine karibu karibu na mashoga ya Kiswahili na nini, unajua
Yeah. Yeah.
Maana yeye anachamba kizungu sasa.
watu hawaelewi, havikolei sana hicho hakiingii.
Hakuelewi.
Kuna vichambo vile vya Kiswahili vitakavyoingia watu sasa hivyo vitu hana, unaona.
Unaona?
So nadhani pengine utamaduni ambao amekulia kulia kidogo unamsaidia.
Yeah.
Yeah.
Nani alimfundisha Zari kuchamba Kiswahili? Maana akiamwaga kukurupua huko anachamba vizuri sana.
Labda timu, unajua timu Zari wengi wachambaji. Umeona sasa ukiangalia mashabiki ambao yuko nao na pia yeye anapenda pia zile, yaani anapenda.
Umemfundisha.
Kwa hiyo ndio maana pia imekuwa ni rahisi kwake yeye kuweza kujua rahisi kwa urahisi jinsi gani ya kuweza kuchamba watu, unajua zile. Yeah, timu yake inamsaidia.
Au sio?
Shule tosha.
Lakini ni ana inspire Tanasha hiyo uwezo wa kuchukua hizo risasi zote zinazo mishale yote anayopigwa,
Kifua hicho.
Yeah.
lakini anaonyesha kama ajali.
Mhm.
Na baba lao sasa Diamond Platnumz, yeye ndo waga hata ajali hata kidogo. Kwa Kwa sababu tena siku hizi ndo wala hana hata time. Yani, zamani alikuwa anasema kidogo.
Ana muda.
Aliwahi kusema ya Luludiva, alimind baada ya kusambaa sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi anayapuuzia tu na anaendelea na mambo yake kama kawaida.
Kabisa. True. Na unaona kabisa kwamba yeye mwenyewe amegundua ikiwa anazungumza ni kama anampiga teke chura, kwa sababu anawafanya watu wanakuwa wakubwa bila sababu za msingi.
Yeah. Anayakuza.
Unaona eh?
Yeah.
Unakuta kabisa kama watu walikuwa wanaifanyia masiara huko mtandaoni inakuwa kubwa kwa sababu yeye mwenyewe kaweza kuaddress. Ila siku zote mambo mengi ambayo yanaanzaga mtandaoni zinaanzaga hivyo tetesi tetesi, mwisho wa siku unakuta mambo hayo kweli.
Yeah.
Unaona, ila sio kila kinachotoka mtandaoni ni cha kweli, lakini asilimia kubwa kwa experience tulionayo, matukio mengi ambayo yanazungumzwa social media mwisho wa siku unakuja kukuta ni ya kweli. So
Na kwa kuongezea, kwa sababu unajua hizi taarifa zilianza baada ya Chibu kumposti Tess kwamba atakuwepo katika safari. Lakini sisi tulikwenda nao treni moja, tumekaa nao kule, tumerudi nao, hatukuona ukaribu wote.
Ukaribu uwepo kivipi wakati Tanasha alikuwa ndani ya nani?
Madhausi yupo ndani, ukaribu unatoka wapi?
Yani ilikuwa ngumu kumuona Tessy na Chibu hivyo. So labda
Tanasha alikuwa anakaba mpaka penalti, kwa sababu unakuta kuna muda ule treni mchana labda wanakaa pamoja, labda wanaweza kidogo kwenda kupumzika kwenye vyumba vyao nini, usiku labda ndo njiani klabu nini
sema Tanasha anakaba.
Alikaba eh?
lile, Tanasha yuko naye mpaka asubuhi, mpaka asubuhi yupo
Ah? Jamaa alikuwa pumui.
Unajua kuna wakati Chibu kama alipotea fulani hivi, kama Tanasha anaangalia
kwenye mabega ya Chibu.
Kwa wapi huyu?
acheza afu akamwita Onesimo yule mlinzi wa Chibu yule, vipi, hebu nipeleke.
Anamwangalia. Jamaa yuko wapi?
Akampeleka alipo Chibu, akaenda kumchukua huko.
Hana amani.
Hana amani. Yaani unajua zile kumwacha dakika 5 tu Mondi, yani yeye alikuwa hataki kwamba
Sio mchezo wewe,
I say.
nikimpa dakika 5 huyo
kwa visu vyote vilivyokuwepo mle unafikiri
Kwa alikaba kweli kweli.
hatari.
sio mchezo, kwa sababu alikuwa anakesha naye. Yaani naweza kusema kuna muda labda anachoka.
Hakuna.
Mondi ni mzee wa popo, halali, yuko naye yaani mpaka asubuhi, anaamka saa
Yeah. Yuko naye tu.
Yeah.
12 yuko naye, wanaenda kulala wanalala wote, wameamka wameamka wote, sio mchezo.
I say.
Akumpa nafasi.
Yeah, that's how unambana boyfriend wako, au sio?
Yeah.
That's how it's done. Bana, ona mtazamo gani kuhusiana na hili issue ya Tessy na jinsi ambavyo Tanasha na handle hizi stress za mtandaoni? Tupia comment yako na subscribe kama hujafanya hivyo. Kuna mengi sana ambayo yanakujia hapa SNS. Katika recap nilikuwa hapa Frederick Bundala na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Tukutane tena katika sessions zingine za recap. Kwa heri.